Haikuhitajika kufanya hivyo, enda kufanya hivyo. Yani kuna vitu ambavyo Young Africans wanafanya kitoto yani. Yani taasisi kama Young Africans yenye ukubwa ule, unaenda kumpa hype ambayo yeye amekaa anafanya vitu vyake wala hata hajakugusia wewe. Kwa sababu uliona ule muda Young Africans wanatoa jezi, Simba Sports walikuwa wanafungua tawi lao. Nilikuwa namsikiza Ahmed Ally, hakuna sehemu ambayo aligusia kuhusu jezi za Young Africa au Young Africans. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye alikamwe na digital na watu wa digital wenzao, kuna vitu ambavyo wanafanya sio, yani sio kiprofessionalism kabisa.
Yeah, wanasema Young African, kumradhi mashabiki wa Young African, kusema kweli kuna sehemu idara yenu ya habari, hata kama ni utani, nadhani kuna issue nyingine hazipaswi kuwa utani kwa sababu it all about business. Kwa mfano siku ya jana zinazungumzwa issue za biashara.
Yeah, of course.
Tunahitaji jezi Yanga ni trend a whole week kwa sababu wiki yao hii. Sawa, yani mpaka lakini leo asubuhi zinazo trend ni jezi za Simba ambazo zimekuwa leaked.
Simba ambazo of course.
Hatuna uhakika ni jezi yenyewe. Yeah, hatuna uhakika, lakini kwa zile picha jinsi zilizopigwa zinaonekana zile ni jezi za Simba kweli.
Yeah.
Yani mimi naamini zile ni jezi za Simba kweli. Regardless ni mbaya, ni nzuri, watu wanahitaji kufahamu kwamba ubaya wake uko wapi, uzuri wake uko wapi.
Unajua kinachoonekana kwamba zile jezi ni mbaya. Kwanza, kitu cha kwanza ni kwa sababu kwanza zimevuja. Yaani zimetoka kwenye muda ambao jezi rasmi ama zinazothibitishwa na mzabuni, zinazothibitishwa na klabu zilikuwa bado hazijatolewa.
Yeah.
Ndio maana watu wanakuwa wanazidiscuss.
Yeah.
Kwanza kitu kingine ambacho wanakidiscuss zaidi ni kwa nini kwanza jezi zenu zimevuja. Inaonekana kuna shida kwenye swala zima la kiongozi, lakini pia kwa mzabuni nako kunaonekana kuna shida. Iwe ni viongozi wamefanya hivyo, iwe ni mtu yeyote amefanya hivyo, kwanza kabisa inaua vitu vingi sana. Kwa sababu the way ambavyo jezi ya Simba inadiskasiwa, hakuna mtu ambaye anaidiskasi kwa mrengo ambao ni chanya, kwa mrengo ambao unaweza ukamfurahisha kila mtu.
Kwamba ni nzuri, yeah.
Inaweza ikaua wale watu ambao waliweka oda mapema wakaahirisha kutokana na maoni ya watu. Lakini kitu kingine kinaweza ikapunguza ile engagement ambayo labda tulitegemea kupitia kwenye social media labda za Simba Sports na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine inaweza ikawakata mashabiki kabisa kuamini kwamba inawezekana kuna shida kwenye uongozi wetu mpaka jezi zinaenda zinavuja. Kwa hiyo jezi kuvuja, iwe ni zenyewe ama sio zenyewe, ni jambo ambalo sio sahihi hata kidogo, kwa sababu kinachotuaminisha tuone zile jezi za Simba kwanza ni kwa sababu zina logo ya Simba ambayo inatumika kwenye jezi zingine na bidhaa zingine za Simba Sports.
Yeah. Yeah.
Lakini cha pili kuna logo za wadhamini wote ambao wapo, iwe ni mzabuni wa jezi yeye mwenyewe yupo, iwe ni yule ambaye anashirikiana na mzabuni wa jezi, iwe ni main sponsor wa timu naye yupo kwenye jezi. Kwa hiyo hizo ni vitu vichache ambavyo vinatuaminisha tuone kwamba zile ni jezi za Simba. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo picha zenyewe zimepigwa.
Yeah.
Tuliwaambia zitakuwa na QR code, lakini mimi sijaziona, pengine ingenithibitishia zaidi. Lakini yote kwa yote bado zinabaki ni jezi za Simba hata kama zikiwa feki ama sio feki.
No.
Mimi nilifikiri mzabuni amekwisha kufanya research wakati anaenda kuingia mkataba na Simba Sports, kwa maana ashajua ni namna gani ambavyo ataweza kudhibiti kila kitu kuanzia uzalishaji wa jezi feki, kufuatia kuvuja kwa jezi, kwa bana maharamia.
Yeah. Kuwabana maharamia namna yeah.
Na zikivuja jezi feki zikivuja jezi zinaweza zikatoa room kwa wale watu wanaotengeneza jezi feki kuweza kutengeneza jezi haraka zeni zikaingia mtaani, jambo ambalo linaweza likawa ni gumu kwa nature ya nchi yetu, lakini pia kwa mrengo mzima wa kibiashara kwa kibei binafsi.
Yeah. Cool.
Ni kitu ambacho ilibidi kama mzabuni anaenda kuingia contract na klabu kubwa kama Simba, inabidi ajue kwanza mifumo haramia ambayo inaenda inaharibu biashara za kwake binafsi, lakini pia inaenda kuharibu brand yake binafsi, ajue hivyo, lakini ajue namna gani ya kuweza kudhibiti mifumo ya uzalishaji jezi bandia ambazo zinaweza zikaenda zikaathiri soko lake kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo ilibidi mzabuni kwanza afanye research mapema, then ajue ni namna gani ya kuweza kudili navyo ili aweze akadhibiti hichi ambacho kinaendelea hivi sasa.
No, hiyo ni noma.
Yani hata kama jezi sio zenyewe, lakini kutoa taarifa ya taasisi, kwanza taasisi inabidi mjitathmini. Hata kama ni jezi ambazo zitakuwa sio kweli ama ni kweli, lakini kuvuja kwa taarifa yote ndani ya taasisi, yani kuna vitu ambavyo vitakuja kuvuja ambavyo ni zaidi ya hichi ambacho kimetokea.
Yeah. Hiyo ni hatari sana. Simba unasema sasa sisi wana press eh?
Yeah, of course.
Na sifikiri kama ni press ambayo itakuwa inahusiana na jezi, japo nafikiri litazungumziwa kwa sababu Jana usiku nilimsikiliza Ahmed Ally wakati yupo, nafikiri ilikuwa ni Songwe.
Yeah.
Akasema akitoka kule atakuja Dar es Salaam kutakuwa kuna press. Kwa hiyo inawezekana ni press ambayo inaweza ikapata ukubwa kutokana na tukio ambalo limetokea, lakini ilikuwa ipo tayari kwenye mpango wa Simba. Na vitu na hili swala la kuvuja jezi kwanza inaweza ikaathiri mauzo, lakini pia inaweza ikaleta mgogoro wa kibiashara kati ya taasisi na mzabuni kwamba ni nani ambaye ameweza kuvujisha hizi jezi.
Mpaka jezi zifike kwa, yani mpaka jezi zifike kwangu mimi kama yani mimi kama mmiliki wa timu inaitwa Abubakar FC, mpaka zifike kwangu inamaanisha zinafika kwenye hatua ya mwisho.
Yeah, of course.
Yani leo kesho mimi nazi. Sasa wewe kama una kirere chako kuniletea jezi wiki moja kabla sijazindua, zikivuja hapo sasa unabidi ndio uje tuzungumze vizuri. Lakini nadhani kwa Jayrutty yeye tayari alishachukua somo kwa Vunja Bei. Hasara ambayo aliingia Vunja Bei, hasara ambayo aliingia Sanda.
Of course.
Zimekamatwa sana jezi fake hapa katikati ya msimu uliopita.
Yeah.
Kariakoo pale zimekamatwa sana.
Kuna msimu zilikamatwa jezi feki, nafikiri kamatwa jezi za Simba, jezi za Yanga, jezi za Azam, jezi
Yanga, Azam.
Yeah.
za Taifa Stars, zilikuwa ni jezi feki.
Yeah.
Na sikujua ni kwa namna gani ambavyo waliweza wakadili na ile biashara ya jezi feki, na iliishia juu juu tu ambako hatukuambiwa wale watu wamechukuliwa hatua gani. Kwa hiyo ni bado tupo kwenye hatua ya ukuaji kwenye mpira wetu, ambavyo vitu vingi bado tunavitazama kwa mlengo wa kibiashara. Yaani sisi tulipo hivi sasa bado tunatazama kila kitu kwa mlengo wa kibiashara, kuendelea kubrand vitu vyetu. Ni tofauti labda na zikivuja labda jezi za Real Madrid, zikivuja labda jezi za Arsenal, wao tayari wamekwisha kuendelea.
Yeah.
Sisi bado kuna vitu tunavitarget ambavyo bado tunaendelea kuishi kwenye mfumo wetu.
Na hata sasa hivi pia ikivuja jezi kwa mfano ya Real Madrid utaifanya nini sasa?
Uwezi.
Ya Liverpool utaifanya nini sasa?
Hamna.
Kwa mfano jezi ya Chelsea third kit, utaifanya nini? Jezi ya Manchester jana Nottingham Forest wametuonyesha jezi yao ya ugenini, come on.
Uwezi.
Ile jezi ni kali bana. Yaani kuna jezi kali unaangalia unasema yeah, yani ya kuvuja kwa jezi nadhani sasa hivi tumebaki nao sisi kama sisi, yani huku Tanzania, hasa
Yeah. Kuna watu wanafanya kazi. Yeah, of course. Yeah.
Yaani hata zikivuja kwa wengine, lakini kwetu bado zinaweza zikawa story kubwa kutokana na namna ambavyo bado sisi tunaishi kwenye maisha yetu.
Tanzania, kwa sababu yeah, nadhani hata system pia ya sijajua kwa mfano Al Ahly sijajua wanachukua shilingi ngapi wao pamoja na Adidas. Sijajua kama wanao wanakabidhi moja kwa moja au wana system ya Yanga au Orlando ambao wanatengenezwa na Adidas. Tukitaka tutoe mifano sahihi ya watu ambao wanaweza kulinda privacy za wazabuni wao ni Al Ahly pamoja na Orlando pamoja na Kaizer, kwa sababu wale ndio mataifa ambayo tayari isha breakthrough
Yeah. Yeah.
Yeah.
kutengenezewa jezi na kampuni kubwa. Kappa anamtengenezea jezi Kaizer.
Kaizer.
Adidas anamtengenezea jezi Orlando na Al Ahly.
Orlando. Al Ahly.
Nadhani Simba ni klabu ya 4 Afrika kutengenezewa na jezi na kampuni kubwa Diadora, ambao zamani 2007 2008 waliwahi kutengenezea timu ya taifa ya Italy, Lazio, AS Roma pia.
Yeah. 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 Yeah, of course.
Nadhani Simba ipo kwenye top 5 ya vilabu ambao wanatengenezewa jezi na kampuni kubwa.
Yeah.
Lakini sasa kulinda maslahi ya huyo mzabuni hapo ndo kuna noma. Na hizi kampuni huwa zina mawinga mnasema.
Yeah. Yeah.
Yani mamiddleman ambaye anaunganisha kati ya mzabuni na kampuni.
Na kampuni.
Hapo katikati sasa nani ambaye analinda hayo maslahi nani? Ambaye alipelekea hizo jezi kuvuja? Hatuna mashabiki wa Simba wanaomba zisiwe zile kwa sababu tayari washaziona.
Yeah. Yeah, of course.
Na kitu ambacho ukikiona wakati hujatarajia kukiona siku zote kinakukata kama sio kizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, kusema ukweli,
Yaani na hakiwezi kikazungumzwa kwa uzuri kwa sababu kwanza linakuja kwenye engo ambapo kimevuja.
yeah. Yeah.
Yaani na hata picha zilizopigwa picha zimefifia zile.
Kusema ukweli zile jezi hazivutii kiasi hicho.
Yeah, of course.
Ule ukweli tu kuzungumza zile jezi hazivutii kiasi hicho.
Yeah.
Sina maana ya kuharibu biashara za watu, hapana, I'm sorry.
Hapana.
Yaani
Hiyo ni overview yangu.
Yeah.
Yeah, hata wewe pia una overview yako.
Na kuna some scenarios ambazo mzabuni wao alisema kwamba jezi yetu itakuwa na ile QR code kama alivyozungumza Lissu, ila ukiitazama ile haipo.
Haipati. Hicho ndio ambacho wana Simba wanaomba ile jezi isiwe yenyewe. Yani ile jezi isiwe yenyewe.
Kwa sababu jezi ya msimu ujao ya Simba ikitoka, maana yake unaweza kuscan ukajua hii jezi ni feki ama original.
Ni au OG, yeah, unaona?
Yeah.
Sasa ile jezi ukiangalia ukiweka kote pande zote, kwa sababu zimekuwa leaked zote, ya blue, Ya nyekundu na nyeupe ya away.
Yeah. Yeah. Nyekundu na ile ya na nyeupe, of course.
Sawa, ukiangalia zote hazina QR code.
Yeah.
Labda zilikuwa kwenye hatua ya mwisho. Labda sasa maana QR code haziwekwi labda Italy zinawekwa. Si tumeambiwa mzigo umetoka Italy. Labda zinawekwa Bongo.
Labda zinawekwa
Na pale zilikuwa kwenye hatua ya mwisho, lakini wana Simba asilimia kubwa hawatamani zile ziwe jezi zao
Na of course, kwa sababu kama ni zile zinazidiwa quality na zile za pre-season.
kabisa. Yaani bora fanye exchange tu dakika za jioni. Na tulikaa tukazungumza bana,
Yani standard ambayo ameshaiwekea mzabuni wao kwenye ile jezi ya pre-season.
jezi ya ile
Yeah, yani ni kubwa sana, haitakiwi iwe mara mbili yake hii jezi ya mashindano.
ule mzigo ulikuwa ni mkali, ndio maana tukasema bana, kama Jayrutty angejua upande wake baada ya michuano kumalizika, ni miongoni mwa makocha ambao hawajaridhika kuishia hii hatua.
Nadhani, yeah, of course, nadhani atakuwa amefanya postmortem yake na kuona kitu ambacho amefanikiwa na kitu ambacho amekosea. Sasa ni wakati wa vile vitu negative kuvifanyia kazi kwa haraka kuelekea mashindano yanayokuja mbeleni.
Yeah.
Mimi naamini kuna vitu vingi sana amejifunza. Mimi naamini kwenye time sasa kufanya selection ya squad ni jambo zuri ambalo litaenda kumpa mafanikio yeye. Ila naamini yeye atakuwa anajipiga kifua, atakuwa anasema makocha wengine walishindwa kufika hatua ambayo mimi nimefika, japo mimi sikufurahia kufika katika hatua hiyo. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho ni kizuri kwa yeye jinsi mahala alipofika, na ni wakati mzuri sasa yeye wa kuamua na kutengeneza timu ambayo baada ya hii ni timu gani inafuata baada ya kuondoka kina Job, kina Bacca.
Yeah.
Unajua kuna kauli moja huwa inasemwa kwamba yani mtumbuizaji kabla hajashuka kwenye stage ya inabidi uanze kufanya replacement kwa haraka sana, ama mchezaji kabla hajaishiwa ubora wake inabidi uanze kufanya replacement.
Yeah.
Sasa mimi naamini tuanze kufanya replacement ya haraka baada ya Job, baada ya Bacca, baada ya Shomari, baada ya Hussein, nani ambao wanafuata. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo iko chini ya technical staff yote na mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo na wenzie kutafuta wachezaji ambao ni bora wale under 17, kuanza kuwapa game time wacheze na kuwahakikishia namba, kwa sababu leo hii huwezi kuniambia Job ama Bacca wana misimu minne au mitano mbele. Maana yake inabidi utengeneze watu wengine tena wa kuwaamini zaidi ya hapa. Na katika jambo gumu sisi wa Tanzania ni kumpa nafasi ya mtu na kumwamini kwa haraka, kwa sababu tuna ile taswira ya kumwamini yule mtu ambao tayari umri wake unakuwa umeshasogea, lakini tukiweza kuamini taratibu taratibu na tukawapa nafasi, mimi naamini kuna kitu kikubwa sana. Leo hii mtu kama Pinpin kumpa nafasi tu kucheza kama Chan, mtu kama Nangu, yani kumuita tu, maana yake umuonesha kuna thamani pia mwalimu naye ameiona. Unajua mtu ambaye umeshampa nafasi ya kucheza ni maana yake, yani ukimuita tu kwenye timu yako ya taifa, maana yake umethamini ule mchango ambao anao yeye, ambao ameuonesha pia. Kwa hiyo mimi naamini technical bench ile, mkurugenzi wa ufundi, sasa ni wakati wa kufanya scouting mpya ya wachezaji. Kuna mashindano mengi yale UMISETA, UMITASHUMITA, kwenye hizi academies tunaweza tukatengeneza squad ambayo iliyo imara zaidi. Lakini leo hii imeshapita, kumlaumu Mzize, kumlaumu Hemed Morocco, hii imeshapita. Tengeneze timu mpya kwa ajili ya mashindano mapya.
Wakati Cholo anatoa solution ya hichi ambacho kimetokea, tumekuwa tukidiscuss CHAN hapa na tumeipa hata kipengele kabisa, tumetengeneza segment edition special michuano ya CHAN ambayo ilikuwa inachukua muda wetu, na kilichotufelisha pakubwa ni nini?
Aye. Aye.
Jana tumeangalia sana vitu, tumetoka hatujaridhika hapa tulipotoka sisi kama wenyeji, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga Morocco hata goli 3.
Nafikiri uwezo wa kumfunga Morocco hata goli 3 mimi sioni kama ulikuwepo, lakini kilichotufelisha zaidi ni kushindwa kufikisha malengo yetu. Kwanza kabisa ni mpinzani ambaye tumekutana naye, lakini cha pili mimi ambacho nakitazama ni namna ambavyo mwalimu alifanya selection ya kikosi. Sitaki kumvunjia heshima ama kuwavunjia heshima wale wote ambao waliitwa. Yes, kila mtu ana deserve kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na kila mchezaji ana haki ya kuitumikia timu yake ya taifa. Lakini tukija kwenye mlengo wa kuangalia ni nani ambaye anaweza akatupa option bora zaidi, ni nani ambaye anaweza akatumikia kwa kiwango cha hali ya juu ama anaweza akatupatia matokeo ambayo pengine tunayatarajia ama tunayataka, tunakuja kugundua kwamba kuna namna selection ya kikosi pia inaweza ikawa ni changamoto kutokana na watu ambao waliitwa.
Yeah.
Unaweza ukakitazama kikosi cha Taifa Stars na watu walioitwa, ukitazama kwa mfano kwenye eneo la namba 6 akitoka Yusuf Kagoma hakuna namba 6 mwingine ambaye anaweza Akabaki pale akaendelea kutoa kile kile ambacho anakitoa Yusuf Kagoma ama kinachomzidi Yusuf Kagoma ama kinachomkaribia walau kwa ukaribu Yusuf Kagoma, bado ni hamna. Na ukiangalia namna ambavyo Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco aliita kikosi chake, yes, kilikuwa kina mjumuisho wa vijana wengi ambao bado walikuwa wanahitaji kupata game time, kuendelea kukua zaidi, hawana exposure na mashindano, na ndio kitu ambacho tunakililia zaidi kwa siku zote. Lakini kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa na uwezo wa kuwaita walau tukapata option sahihi ya watu wengine wakiingia wakatupa backup. Mfano mzuri unaweza kumuita mtu kama Offen Chikola, akina Yahya bin Zaidi wanaweza wakaitwa, lakini kutokuwepo pia kwa Dennis Prosper kutokana na issue zake ambazo anazijua yeye mwenyewe, nafikiri naye imekuwa ni tatizo kubwa hususan kwenye mechi dhidi ya Morocco ambayo inahitaji wachezaji wenye experience.